So, leo nimekaa tu kwa nyumba yangu kutoka asubuhi mpaka jioni. Nimesema wacha ni relax. Jana nilishinda tao. Nilikuwa nimechoka, tuli have fun na Luya King. So nikasema mama yao leo wacha nikae tu kwa nyumba yangu nipumzike, ikiwa ni Monday, haina mambo mengi. Sijaona mtu ananiitia job hapo nje, sijaona mtu mwenye anataka kupikiwa. Nikasema wacha nipumzike. Nikasikia simu ikipigwa. Kesi huu mwenye amenipigia simu. Yaani akijua roho yangu iko na nini hangenipigia simu. Lakini nikasema it's okay. Nikachukua, akasema uko home nikuje? Nikasema niko. So nikafikiria labda anakuja na wageni nini, but sikufuatilia sana, sikutaka kujua. Nikasema tu wacha akuje na muone. Lakini akijua kitu yenye iko kwa roho yangu hangekuja kwa nyumba yangu juu leo sijui nitamfanya nini. So wacha aingie, juu naona ndio huyo amefika kwa mlango.
Yo, yo.
Si nimewambia amefika ndio huyu.
Niaje?
Mi nimeshangaa amekuja peke yake akiwa hivyo hivyo. Amefika.
Yaani hata huwezi shukuru director wako amekuja kuangalia after
Niambie. Director who? After who?
is it after a week? Last week yote hatujashoot na wewe.
Sijashuti na wewe sasa. Wewe tangu direct video kutoka tukiwa kwa Faithe.
Ai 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 ai.
Umeacha nikaingia kwa hii nyumba nikaanza kuteseka kufanya nini?
Ai.
Sijai kuona. Hapa unachiita huko kwa mtandao, new boyfriend, new boyfriend, new boyfriend. Ona sasa unanichomea hata siwezi pata mtu.
Hey, hey, wadau. Huyo ako na ubaya.
Ai, mimi nilikuwa nimekasirika, mimi nimekasirika sana na wewe.
Nime Lakini si nilikuwa hapa tukashoot video.
Sasa ndio kama ni director, watu wanakujua kama ni director, Director huu Kevo. But huku mwishowe unachiita this is my
Ah, si mimi nilijiita, ni watu waliniita.
walichiita wapi ukisemanga ati wao nitakupeleka date na uchai nipeleka mahali?
Nakupeleka date.
Utanipeleka date sasa ile watu wameniletea vitu ndio unakuja kwa nyumba yangu.
Eh, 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 eh.
Unajua ulikuja kwa hii nyumba hata haukuwahi.
Lakini si nimeleta kamera yangu, si imekuwa ikishoot vitu zako.
Imeshuti wapi? Ni wapi tumekuona?
La, ni last week tu hatujashoot.
Ati last week tutakuona tangu hii nyumba niingie. Umai kanyaga kwa hii nyumba.
Eh, si ndio hapa hivi.
Unajua nilikuwa nalala wapi? Wapi?
Si mimi nilishutigi hii ni wakati ulikuwa unalala hapa.
Wacha mchezo, wacha kudanganywa na watu.
Ni mimi nilishoot.
Tu kama alikuwa anachiita akisema ndio huyu nimempata nitampeleka date, siku yenye nilikuwa nalia alikuwa wapi?
Asiwadanganye.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa behind the camera. Sasa ni venye hata singeacha kamera nikuja nikupaguza machozi.
Ungeacha hiyo kamera mimi mwenyewe nikishoot.
Huwezi ungejishoot.
Lakini uko serious na maisha.
Unajishoot aje, utajidirect aje? Ah, mimi niko serious.
Niachilie mimi sasa mimi watu kwanza wamenipea stress ati na wewe ati oh boyfriend, new boyfriend, new boyfriend for nothing.
Ai ai ai. Eh, hadi kumeshikana tena.
New boyfriend for nothing. Sijaona kitu yoyote umenifanyia. So
Lakini mimi nimekuwa nikikushutia video.
sasa kushoot video ina mean nini? Na hata nani atakwambia ati wewe ulikuwa unashoot video? Guys, wacha niulize tu ukweli.
Sasa watajuaje na
Kamera ikiwa inanichukua video, mtu ataonekana sasa si wewe tu.
so hawezi jua not unless ndo maana leo nimekama hapa.
Sasa kwa mfano umesema tuko nyuma ya kamera. Kwani nyuma ya kamera mtu haongeangi?
Sasa nitaongea aje? Hujai nipea opportunity?
Si unaongea tu useme ni mimi nimefika baby.
Au ungesema wadau niko hapa. Ni mimi nakuwa hapo nyuma.
Guys, wacha nikuulize tu.
Hata leo imebidi nibebe director mwenzangu, mwambia leo lazima wasee wajue.
Wachue nini?
Yaani lazima wasee wajue director wako ni nani na amekuja. Na nimekuletea unga ya mandazi.
Unajua sasa hata venye unatingika kwa hiyo kiti na si yako, hata si wewe ulileta kiti. Unajua nashangaa sana, umekaa kwa kiti ya mwanamume mwingine.
Eh, eh, eh.
Umekaa kwa kiti ya mwanamume mwingine, hapo ndio unachidai saa hii unakanyaka kwa mkeka, unasikia vizuri, unakaa matako iko sawa, unashindwa he.
Lakini unajua uzuri nilipeana inaitwa aje option ili tukikaa kushoot tushoot kitu poa.
Ona sasa wanaume.
Hii kiti ni mimi nilishutingi.
Wacha niwaambie wanaume mnakuanga confused. Yaani hata hakuna kitu unaongea saa hii juu unaona tu bibi ameshasonga sasa saa hii unarudi.
Hii kiti unaona hii kiti? Hii kiti ni mimi nilishoot, nimemletea unga, amepika mandazi na tu vitu twingine na nimekuja na director.
Sasa nacha nikuulize Kevo. Wacha nikuulize Kevo. Nakuuliza kama bibi kwa nyumba. Sasa kwa hao watu wenye wanatuwatch saa hii 50, 52 subscribers wenye wamesubscribe. Huyu mtu nimfanyie nini? Kwa sababu hakuna mahali hata ameshikana, ameonekana ati mna date. Mna date vitu gani?
Sasa wadau, acha mimi niwaulize swali. Reason hamjakuwa mkiniona ni juu nimekuwa nikishoot, niko behind the scenes ama behind the lens. Leo nikajua Wewe unijui.
Sasa wacha
Sikiza, nikajua leo wewe unijui. Juu utakai kuambia watu nani anashoot video zako, nani ana edit, nani anakudirect. Acha nikuje na Kelly.
Sasa wacha niulize.
Nikamwambia Kelly, nikamvuta mkono. Nikamwambia, "Hey Kelly, nipeleke mahali." Hata sikumwambia ni wapi. Sasa kwa boda.
Unajua
Nikamwambia lazima tushoot video moja, wasee wajue director leo amekam, sitashika hiyo kamera, nimekuletea unga, nimekuletea shopping. Usisemage, "Oh, director wangu anga what, aga boyfriend." Sasa hata saa mi sijui kama ni boyfriend.
so nauliza, sijakataa mambo ya director.
Mi sijui kama mi ni boyfriend ama mi ni director.
Kama ni director sijui.
Wadau, atuambie ukweli.
Hiyo mambo ya director nimeweka kando. Unajua hiyo ni kazi na ninakulipa.
Ah, lakini kwanza tu
Lakini mambo ya boyfriend, mimi niko upande wa boyfriend. Juu alisema tu atanipeleka date, mchai muona, Mwezi imeisha, hakuna kitu umefanya.
Ay, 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 ay. Lakini Ati nisemaje?
Watu wamekaa hapa kwa nyumba, wamekuja kwa nyumba, watu wa mama, wazee, vijana wote, mpaka demu wa Facebook, ona venye amenifanyia mambo makubwa.
Ati na si alinipigia.
Oneni, ona hii yote ni Kioko. Ukiona tu nikilala juu ni Kioko, Nicholas Kioko.
Lakini nilikam kushoot vitu za Kioko. Demu wa Facebook alinipigia akaniambia, "Kevo, Kevo uko wapi?"
Wapi? Demu wa Facebook utakomenti hapo. Ona venye watu wanakuanga na uongo.
Sikiza. Sikiza. Akaniuliza, "Hey Kevo, uko wapi? Twende tushoot nini?"
Kwanza ke
Nikipeana. Twende ushoot nikipeana nini? Nikiwekea nani?
kwanza kibe
Ngoja. Nikamwambia, "What? Mazee niko busy. Endeni tu mshoot, mtanitumia nini? Mtanitumia footage." Demu wa Facebook si ana watch. Mwambie andike hapo chini. Type.
Hata labda hana namba yako.
Akose aje namba ya director? Demu wa Facebook, type hapo. Hata oje tutaweka screenshot ya call.
Walikuja saa ngapi usiku ama mchana?
Ilikuwa mchana mchana.
Saa ngapi?
Hakuniambia time, juu aliniuliza niko wapi. Kuna kitu nataka kupelekea nani? Irene, nataka ushoot.
Imagine watu wote.
Goja ushoot. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia ni TV. Nikamwambia yes, yuko. Nilikuwa Athi River. Nilikuwa shoot Athi River. Hata Recho anaweza waambia.
Acha nikwambie uongo tu wenye unasema.
Ngoja, nilikuwa na Recho. Recho utawaambia, Recho atatype hapo chini. Nikasema hivi, juu si uko, enda mshoot na simu munitumie. Munitumie. Na ni mimi nililipa fundi.
Kwenda huko.
Ni mimi nililipa fundi.
Msiamini huyu juu hata hajui time yenye mlileta, na nyinyi wote mnajua time yenye ililetwa na walinipigia nilikuwa wapi?
Demo alileta
Nilikuwa wapi?
before demo Facebook akupigia, mimi sijui ulikuwa wapi.
Nilikuwa wapi? Hao watu wote wanajua kwenye nilikuwa.
Sijui. Ndio nasema before anipigie. Mimi sijui ulikuwa wapi. Alinipigia akaniambia nataka kukuletea TV. Nikamwambia si ati najua.
So unaona hajui story yote, anasema ati yeye aliweka video.
Nikuulize.
Kama aliweka hiyo video yote ilikuwa na sound kila kitu. So you can do better, you can do better.
Ni mimi
You can do better, wacha uongo. Hebu umekujia nini uniambie?
si nimekaa kukusalimia. Alafu ni wasee wanijue.
Ni umeniletea nini?
Niko na surprise iko pale nyuma.
Wapi?
Si pale, si tuta unbox.
We, Kevo, wacha nikwambie tu ukweli.
Tuta unbox.
Sometimes mimi kama mimi, unajua mimi ni wacha niseme bado niko single kwa sababu hakuna mahali kwenye umenipeleka, umeniweka muhuri ati umesema tu huyu ni bibi yangu ama huyu ni tuna date. Kuna mahali umeniweka?
Sijakuweka.
Umeniweka hata kwa rafiki yako?
Sijakuweka.
Umeniweka hata kwa curtain mahali tumekaa?
Sijakuweka.
Tumepitia hata kwa jirani, kwa nini, kwa ukuta wameniona?
Wamekuona nikikushoot. Hata siku watu wananisimamisha town. Director Nekesa. Naambia, poa sana. Wengine wananiambia, boyfriend wa Nekesa. Naambia, poa sana. Unaona sasa Uhuru venye anasalimia watu. Anawasalimiaga tu akiwa mbali hivi. Anawasalimia hivi.
So ukiwa mbali kwa sababu hakuna kitu yenye umefanya.
Naambia, niko busy, nimekaa to shoot.
So guys, mi guys nimekasirika sana juu ati umeweka nini?
Kwanza nataka nikuwekee ufa. Nataka nikuwekee ufa hapa. Si hata ufa, home theater. Unaona hapa?
Ona sasa wanaume wenye wanakujanga kama kila kitu iko sawa, ndio wanataka kumalizia ati ndio lale kwa hii nyumba.
Home theater.
Hakuna kulala kwa hii nyumba. Utafanya nini? Utakanyaka. Ni kubwa kubwa kwanza.
Ah, mimi sikiza.
Utakanyaka kubwa kubwa. Hapa hapana. Hapa hata mwiko nitatoa. Na hapa sahii watu wanajua kwa sababu nakuanga single mother, single and singular.
Sasa acha nikwambie, ukinifukuza nani atakuwa anakushoot?
Enda mimi mwenyewe nitashoot. Niko na ring light.
Hauna. Usidanganye watu, hauna.
Niko nayo.
Sasa hata sasa tuna struggle Jua light.
Sasa umejua aje? Mimi niko nayo. Na sasa hata ukikataa.
Kwanza nitakuwekea bulb kubwa hapa juu ya kushoot. Ile kubwa hivi.
Hata ukikataa kunishoot, watu wenye wako hapa watajitolea kunishoot for free.
Nani? Nani? Nani atashoot Nekesa hapo for free?
For free. Aya.
Venye mimi mshoot.
Hebu niweke namba uone kama hii usiku hawatalala hapa watano.
Nani ajitolee? Nani atakushoot bure?
Ehe. So, nyinyi kumbe ni watu wenye nimekuja kugundua kitu moja. Nyinyi ni watu
But hii conversation itasimama saa tutaiongea mimi, wewe na demo wa Facebook. Lazima tujue mbichi na mbovu. Yeah.
so aje juu hata sijakula pesa yako.
Demo wa Facebook alinipigia.
Alikupigia kama nani?
Ati kama nani?
Demu wa Facebook ako na watu wengi na hata hana time ya kucall mtu.
Kama director.
Ako tu na time ya kunicall mimi peke yangu.
Alinipigia. Akaniambia hivi. Mr. Director uko wapi? U wapi? Nikamwambia mimi mbali.
Guys, mimi naendelea tu kukasirika juu venye naendelea kumuona hapa ndivyo nitaendelea kukasirika. Na unajua mimi nakuanga mbaya.
Mimi mbali.
Actually mimi mchai niona nikikasirika, lakini sometimes nikikasirika mambo inaweza kuwa mbaya sana. Mimi actually wananiona kama mama kanisa, wachai iona nikikasirika.
Ni kweli. Na usikasirike.
Hata hakuna siku nimewahi kasirika, lakini nikikasirika,
Haina haja ukasirike. Kwa hizi vlogs hakuna mahali umekasirika. Tuachane na makasiriko, tuachane. Okay, tuachane na hizo vitu mbaya.
So ni nini imekuleta ya mwisho?
Tuongee kitu poa.
Ehe, niambie.
Mimi nilikuwa nimekuja to shoot video. To shoot vlogs. Unajua mimi nakuwa na idea noma noma.
So uko na idea, sijakataa. But hii muda yote ulikuwa wapi? At least hata badala ya kukuja kuomba msamaha uapologize, umekuja kusema ati uoni mimi nilikuwa na shoot nyuma ya kamera.
Si ni wiki tu moja.
Si mtu hata unakuja unaomba msamaha unasema mama yao pole aki kwa hii muda labda nilikuwa shughuli imenishika mahali.
Wadau. Wadau sikizaneni, tusikizaneni. Sasa hii hatuongei na wewe, tunaongea na watu wetu hapa. Unajua juu sasa wewe wewe uko huko ushachemka. Wale hawajachemka. Mimi na Irene hatujapatana
Wiki moja.
wiki moja. Na hiyo wiki moja angalieni video za Irene, amekuwa akishoot na simu. Ameshoot na simu.
Simu na kamera tofauti iko wapi?
Ati simu na kamera. Sasa nikikuelezea zile vitu za kamera utaget.
Tofauti iko wapi? Niambie tu tofauti ya kamera. Kwani sionekani kamera inamulika mpaka kwa mapua na mdomo ndani na simu inamulika wapi?
Sikiza wadau, unasikia amekasirika? Sasa ndio nataka tuongee na wao. Nimekuwa sijakuja wiki na hizo mimi nilimpigia nikamwambia niko na idea noma, kuna kitu nataka tu shoot. So kwanza before hata tu shoot hiyo kitu nikamwambia director mwenye nimekuja naye, anza na mimi. So hii tukikati hivi naruka nyuma hiyo kamera. Idea na kupea idea. Tutafanya video watu watauliza what? Hii ni mama yao. The best. I know the way to your heart. Unaona umecheka? The best chief chef.
Yaani nikwambie.
The best chief chef in Kenya.
Yaani nimetaka kukasirika lakini guys, sometimes hao watu wengine, wacha niwaambie tu ukweli.
Huwezi. Huwezi.
Mkiona
Lakini ambia watu ya ukweli. Waambie kitu poja, kitu nimekufanyia ikaguza moyo wako. Tuache na mabaya. Juu mtu ako na mabaya pia anakuwa na uzuri. Anakuwa na uzuri.
Wewe unataka niangalie uzuri yako, hutaki niangalie mabaya yako.
Si tushaangalia mabaya. Sasa angalia uzuri.
Lakini wacha tuwaambie ukweli guys. So watu walikuwa wanasema hapo Irene Nekesa 31 na new boyfriend. So hiyo yote ni prank. Hakuna kitu hapo, prank.
Ilikuwa prank.
Hi director.
Ni aje? Uko best?
Unaning'arisha.
Ah.
So nipe hug kidogo.
Si unajua? Uko best? Huyu ni mdosi wangu.
So karibu ni mchape.
Mdosi.
Unajua mimi by the way hukasirika. Mimi nikikasirika ni mnoma sasa.
Mdosi wanakujia na ubaya. Mimi ameniweka town.
So thank you so much guys. Na appreciate sana kazi ya director Kevo. Hapo ndio anachezanga kwa mtandao sana, unapata Irene Nekesa Premiere Video 12 PM.
Premiere Pro.
So naambia kesho msikose kusubscribe to my YouTube channel, msikose kuwatch video. So thank you so much.
Waambie manzee, huu mwezi tunawaomba.
Huu mwezi. Ehe.
Tunawaomba kwa unyenyekevu. Naget tufikisheni 100.
100K subscribers. Tuko 52.
Acha tuinue huyu mdada.
Tumebakisha to 48 only. But guys, kama uta subscribe, aki please.
Tumuinue. Imagine kusub haita kucost anything. Ni just less than a minute. Sub, acha tu tumuinue. Mimi I'll do my due diligence.
Yaani nataka uokasane hapo. Unajua venye nimekasirika?
Pale nyuma.
Hapo venye nimekasirika ndio unajua roho yangu inakaa aje.
Pale nyuma.
So make sure nikisema video inaingia 12 PM.
Lakini video haijachelewa.
Tuongee ukweli.
Ikichelewa uniambie, unaniambia Irene, leo nasikia ka kamera kanasumbua.
Tukoja.
Hey, kutoka leo.
Lakini tusikizane.
Ehe.
Na uwaambie watu ukweli.
Ehe.
Video haijaichelewa.
By the way, viatu achaichelewa.
Sijaichelewesha video.
Yaani video achaichelewa hata siku moja.
Inaingiaga 12 on the dot.
Eh, inaitwanga 12, yaani naichaisema tina hang.
Lakini kukiwa na shida, lakini hakujai kuwa na shida.
Ehe.
Hata kukiwa na shida ati stima zimepotea kwangu ama internet, nampigianga naambia mdosi.
But na mimi nimewahi kuwa mbaya kweli.
Lakini sijawahi. Sijawahi kuwa mbaya.
Sina kuanga boss mzuri.
Wewe ni boss mpoa manze.
Napiganga anasema aki leo ni nini inanisumbua? Aki Irene sijui itaingia aje?
Internet manze.
Oh nini? Naambia kesho. Sasa kama imekataa leo, kesho tuweke, leo tuweke kitu fulani ama nirushe kitu yangu.
Manze.
Napata narusha, kesho yake tuna premiere video.
Anarusha kitu yake.
Thank you so much guys.
By the way, acha inaambiwa pea mtu ua. Si maua. Kiswahili sanifu nakielewa. Pea mtu ua lake angali ha.
Ehe. Hi.
By the way, imekuwa so good working with Nekesa. Imekuwa so by the way tutakuja hapa next year. Ni next year, si ndio?
Next day inafika.
Next year sasa tutawashow venye mimi nilijuana na Nekesa.
Yeah. Na Irene.
Hii itakuwa video on its own.
Yeah.
Leo ilikuwa tu
But tena pia ukitaka mkitafuta director Kevo, unjue sasa mimi niko na shughuli mingi, sometimes unaweza nipata Bungoma na siwezi tembea na yeye juu saa zingine labda nimeitwa huko Kalanchi, labda nafanyia mtu video, naenda Mwea kuuza mchele.
nenyewe.
Sometimes tembeangi na yeye. So mtu kama ako na video karibu, ako na kazi karibu anasampea, ni director mpoa sana. So waambie majina yako alafu tufunge video.
TikTok Director Kev. IG Director Kev 254.
Yeah.
Unajua unaweza ni DM hapo, tuna shoot reels, music videos, documentaries, anything to do with production.
So
Lakini hatushutigi tabia mbaya.
hata mimi nitaimba very soon.
By the way, usiingie studio.
Nitaimba. Mimi ni mnoma. Aye, wacha niingie hapo utaona venye nitaimba.
Ndio.
So guys.
Director wetu pale nyuma pia ni producer.
Oh, so niko na maproducer hapa. Ni nyimbo tu kutoa sauti.
Ndio.
Irene wacha nikiambia kiimba hii Kenya itasimama. So thank you guys. Go and subscribe to Irene Nekesa 31. I love you guys. Bye.